JTI imegundua kwamba kuna utoro mwingi kwenye shule. Sasa huenda kuwa na uhusiano wa utoro huo pamoja na shughuli za kilimo cha tumbaku. JTI inaamini katika mtoto kusoma. Hivyo basi lengo kubwa la mafunzo haya ni kuweza kuwapa washiriki wetu ujuzi ambao wataenda kuutumia kuweza kufanya ufuatiliaji hawa watoto na hatimaye kuwarudisha katika mazingira mazuri ya elimu. Sasa tunaposema urekebishaji ni kwamba hawa washiriki baada ya hapa watafanya urekebishaji kwenye zile jamii, kwa maana kwamba watakapogundua tatizo katika kaya linalosababisha mtoto huyu asiende shule, sawa, kama watagundua ile kaya ina shida kiuchumi, basi kupitia RISE tutaweza kuisaidia ile kaya shughuli za kiuchumi, na tunatarajia kufikia watu 25 au kaya 25.
Tuwashukuru wa JTI kwa ufadhili wao, kwa sababu wanatusaidia sisi, wanaunga juhudi za serikali katika mapambano mbalimbali. Tunawapongeza sana, kufikisha salamu zetu kwao kwa ufuatiliaji na urekebishaji wa watoto wanaotumikishwa au wanaweza kutumikishwa na kuwarudisha. Ni mradi mzuri, na ni kweli kama unavyosema. Mimi nimezunguka tangu nifike, kweli naona kuna watoto wengi hawasomi, yaani ni wadogo, unawakuta wanachunga wale ng'ombe wakubwa wenye mapembe, si ndio? Na nasimama nauliza, wewe mbona hujaenda shule? Hawezi ku. Lakini si wazazi tupo, tunaendelea na maisha yetu, lakini watoto tunawakabidhi wachunge ng'ombe. Sasa hao niliona ni wanaochunga ng'ombe, si ndio? Lakini kuna hizo biashara zingine kama za tumbaku, sasa hizi nasikia hela iko nzuri. Inawezekana wakawa wanatumikishwa kwenda kufanikisha zao letu la tumbaku, si ndio? Wasiende shule. Basi zile taarifa zifike kwenye kijiji ili tuweze kuwafuatilia hawa watoto na warejeshe.
Wajibu wa wazazi ni kuwalea watoto na kuwatunza watoto katika mazingira ambayo ni salama, na ikiwemo haki ya msingi ya kuwapatia elimu. Hayo ndio mambo ambayo ya msingi na ndio tutakwenda kuyapresenti kwa wananchi na kwa jamii yetu, ama kwa jamii ya wakulima ambao wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya kuwaingiza watoto katika shughuli ambazo ni hatarishi kwa maisha yao.
Mtoto anaweza akaacha kwenda shule kwa sababu ya kushiriki shughuli kama za kilimo, kiukweli wanashirikishwa. Kwa hiyo baada ya kutupatia mafunzo haya, sisi tutaweza kuwafikishia wazazi, tutawapatia elimu ili tuweze kutokomeza swala hili.